Moja kati ya vitu ambavyo vimewavutia wadau wengi wa soka leo ni kuhusiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuamua kusafirisha mashabiki 55 kuelekea Afrika Kusini kuisapoti, ambao walikuwa wameambatana na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA. Na hivi ndivyo ilivyokuwa alivyotoa kauli yake mara baada ya kuona Yanga imefanikiwa kufuzu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania.
Kwa ruhusa ya kuja hapa kuisindikiza timu na kuwapa moyo, na nimeongea nao sana wachezaji, nimeongea na uongozi, na wanajua kwamba serikali inawatazama, serikali inawaunga mkono, na chochote ambacho serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inaweza kufanya ili kusaidia wao kufanya vizuri kitafanyika bila wasiwasi wowote. Kwa hivyo haya mafanikio yanayokuja pamoja na mambo mengine, lakini ni kwa sababu watu wako comfortable kwenye hii zone, kwamba sasa hivi hakuna kipindi ambacho michezo inatiliwa mkazo, tunapiga tagi ubavu kabisa kama hiki. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukubali serikali yake kuendelea kuziunga mkono timu zetu, na hali itakuwa hii hii kwa timu zetu zote ambazo zitakuwa zinatuwakilisha kimataifa, ikiwamo timu ya taifa pia. Kwa hiyo hii ni shout out na hongera sana kwa Yanga na uongozi wao na wafadhili wao GSM, kwa sababu sifa wanaoiletea Tanzania ni kubwa sana. Hii ni ya kwetu wote, na kwa yani Yanga wanafanya kila Mtanzania moyo wake unakuwa mweupe sasa hivi, hadi watani wao.
Hadi watani wao. Hadi wewe.
Okay, sawa Mheshimiwa, tumeona kwenye safari hii ya hapa Afrika Kusini serikali igharamia mashabiki 55 kuja hapa kuiona Young Africans, na Young Africans kwa hivi sasa ipo fainali inamsubiri mshindi kati ya kwenda Algeria ama kwenda Ivory Coast. Kama serikali pengine
Hiyo wataamua wenyewe wa Ivory Coast na Algeria, watazika watasafirisha, lakini sisi tunamsubiri anayeshinda tuje tumgonge naye vizuri kabisa. Kwa hiyo wanasema
Kwa hiyo swali langu ni nini ambacho mtakwenda kukifanya nyinyi sasa kama serikali kwenye hatua hii ya fainali ambayo ni hatua kubwa, kila Mtanzania alikuwa analitamani kombe hili pengine lije Tanzania?
kama ambavyo nimesema wakati najibu swali lililopita, ni vile vile chochote ambacho sisi tutakiona na Yanga watasema kwamba wanafikiri serikali kiko ndani ya uwezo wake na kinatakiwa kifanyike ili kuwasaidia kushinda, kitafanyika. Kwa hivyo sisi kama serikali tuna juhudi zetu ambazo tutazifanya bila kuambiwa na mtu yoyote, kama ambavyo mama ameweka milioni 10 10 na kadhalika, lakini mazingira na kila kitu ambacho kingine kinaweza kufanyika ili kufanya Yanga washinde, hakuna ambacho kitaachwa. Kwa hiyo tutaongea na uongozi wa Yanga, naona ni mapema sana, wameingia fainali dakika 20 tu zilizopita, na hali yoyote ambayo itajitokeza na serikali inaweza kufanya kuhakikisha wanafanikiwa, kitafanyika ndugu.
Mheshimiwa, mwendelezo sasa kwa serikali uko vipi? Kwa sababu Tanzania ina uhakika wa kuingiza timu nne kimataifa kwa miaka miwili zaidi. Kuna mipango yote?
Asante kwa Yanga. Again ni vile vile kuhakikisha timu zetu zinakuwa na maandalizi ya kutosha, tunawawekea mazingira mazuri, mazingira rafiki ya kwenda kufanya vizuri wakienda kutuwakilisha nje. Hii support ya Mheshimiwa Rais sio kwa Taifa Stars, Simba na Yanga, ni kwa timu yoyote ambayo itakuwa imebeba bendera ya Tanzania. Hilo msiwe na wasiwasi nalo kabisa. Kwa hiyo sisi tuhakikisha mazingira ni mazuri na rafiki kwa timu ambazo zinabeba bendera ya Tanzania.
Shukrani.
Asante sana.